Nilikwambia kwamba tuko Temeke na kilichotuleta ni moyo wa shukrani wa DVOICE kuja kuwapa washikaji zake shukrani kwamba mmekuwa mkini support sana, kuja kutoa mafuta kwa ajili ya madereva bajaji na bodaboda. Lakini hapa nimekutana na baba yake mdogo bana, tuko Temeke, ni nyumbani kwao Temeke. So nimekutana na baba yake mdogo, nataka tupige story kidogo ili kuweka sawa haya mambo. Kijana wa Temeke yule, so babake mdogo huyu hapa. Mzee kwema?
Kwa mahali.
Ah, salama, heshima yako baba.
Karibu sana, karibuni sana.
Asante sana. Wewe unakutambua kama nani hapa?
Wapa sheli au huko nini?
Hapa Temeke.
Hamna. Nipo kama mtu wa kawaida tu.
Yaani jina lako ni nani?
Jina langu anaitwa Rajabu Tombo.
Rajabu Tombo.
Tombo Tombo.
So DVOICE anaitwa
Yeye anaitwa, jina yake anaitwa Abduli
Abduli Tombo pia.
Hamis.
Hamis. Okay. So wewe ni mdogo wa baba yako. Okay. Mara ya kwanza ninavyokuambia kwamba baba mdogo baba, mimi nataka nije kutoa shukrani huko Temeke. Ilikuwa ni lini?
Nilipata habari lakini kwa sababu sasa hivi hatujakaa naye kwa sababu bado yupo huko. Huwa tunaongea katika simu tunamalizana. Lakini tunashukuru kwa kuja kutoa shukrani.
Haya. Na mara ya mwisho wewe kuzungumza naye ni lini?
Mara ya mwisho wiki iliyopita alikuwa safari Ruangwa.
Wiki iliyopita. Ruangwa. Na mlichokuwa mnazungumza hasa ni
Ameniambia, nimemwambia uende salama, urudi salama, ila tu ujitahidi, hii ni kazi.
Wakati wanakwambia kijana wako bana anaenda kusainiwa WCB pale kwa Diamondplatnumz. Kwa upande wako wewe kama baba mdogo ambaye ulishtuka, kinachokushtua ni nini sasa?
Siku hiyo tulistuka kidogo siku hiyo. Ingawa wewe msanii, lakini ile level yake hatujajua kama itafika kule. Kama mtu mwingine jicho lake anamuona. Lakini tukamuona, tunashukuru.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsupport au ulikuwa una kitete kwenye kijana wako kufanya muziki?
Mimi namsupport kwa sababu shule akiendaga lazima apitie kwa babake mdogo, nampa hela na yeye.
Okay. Wewe ni babake mdogo ambaye wewe pia una familia yako, labda una watoto wangapi?
Na nne.
Wanne. Na ni wakubwa kuliko DVOICE au wadogo?
Kuna mmoja mkubwa. Kampita kidogo. Lakini wengine wote wadogo zake.
Baada ya DVOICE kuingia WCB, sio kwamba watoto wenu wote huku wanataka na wenyewe wawe wanamuziki?
Hakuna wengine ubea yao mpira.
DVOICE na yeye alikuwa anacheza mpira kipindi hicho?
Yule kila kitu yeye anajua. Koloani anajua, mpira anacheza. Yaani anasema kilaka.
Okay. Kwa mtu ambaye amfahamu DVOICE, DVOICE ni nani hasa kwa kipindi ambacho alikuwa hafanyi muziki na ni kwenye makuzi yake na ni wewe ni babake mdogo, means ni wa karibu?
DVOICE ni mtu mpole sana. Havuti sigara wala hanywi pombe. Yeye akirudi shule ndani anaangalia mistari yake au kama kuna daftari ana nini anajisomea.
So leo kama kijana wako akija na ukagundua kama anavuta sigara au anakunywa pombe, ni nini ambacho utamwambia?
Nitamwambia aache, sitaki kabisa. Sitaki anywe pombe wala sigara. Kama alivyoanza amalize hivyo hivyo.
Tayari amewatambulisha kwamba anapata mke hivi karibuni, labda anataka kuoa au
Hiyo mapema, hiyo mapema bado.
bado?
Mapema.
Lakini ana mtoto.
Sasa hiyo subiri kwanza.
Tunaona wana post post kama
Ana posti lakini subiri. Itajulikana tu.
Wewe ulikuwa unatamani siku moja labda kuchukua uende kukutana na Diamond, labda umwambie chochote kwa sababu wewe na wewe ni baba yake pia.
Mimi siku nikienda naenda kutoa shukrani tu.
Na utachomwambia hasa Diamond nini?
Nitamwambia amefanya jambo la maana kwanza kumtoa kule kwa sababu tunajua yule uraiani na alipomchukua tumefurahi sana. Tutamwambia bwana shukrani sana kwa kuchukua kijana wetu, amefika sehemu salama.
Okay. Watu wa Temeke wanasema nini kuhusu DVOICE?
Ndio maana amejaa. Wanampenda, ndio maana amejaa.
Okay. Na kijana ambaye anaiwakilisha Temeke tofauti na wakina Juma Nature kipindi hicho ambao wao ni wakongwe na wameiwakilisha vizuri sana TMK. Ni nani mwingine tofauti na DVOICE?
Kule yupo naye Meja yupo.
Meja Kunta.
Tupo naye pale pale.
Okay.
Na huyu Chino kule kule.
Chino ni wa Temeke pia. Okay.
Na kuna dogo mwingine anaitwa Chado naye anakuja. Alikuwa na Audio Voice.
Okay. Chochote ambacho ungependa kumwambia kijana yeyote ambaye anakusikiliza sasa hivi na anatamani kutimiza ndoto zake?
Yeye kwanza awe vizuri. Asiwe muuni muuni. Unajua ukimuuni kwanza malengo yako unayapoteza. Ukiwa fresh mtu anakuona.
Hivi wazazi wa DVOICE pia wanapenda kuonekana hivi kwenye media?
Sio sana.
Sio sana. Wewe ndo Mnyamwezi wa familia.
Hapo. Yaani mimi Yaani wewe nimekuheshimia.
Thank you so much.
Hata hivyo hapa nimemuita mama mtu aje kula ugali hapa, utamuona baadaye.
Aje kula ugali wapi?
Hapo kuna nini hapo?
Apike nyumbani?
Ah, siku nyingine tunakula tu.
Au unataka aje amuone DVOICE?
Ah, muone yule hawa nani?
Kwa nini?
Yeye akija siku tunaendaga kule kule.
Amnaenda WCB kule?
Kwake Mbezi.
Ah, kwake. Hapa alipokuja mtapata wasaa labda wa kwenda naye nyumbani au nini?
Hapa kaja kazini hapa.
Hamjapanga hiyo? Hakuna kupitia nyumbani kwa sababu issue inahusiana na nyumbani.
Hamna kupitia nyumbani. Hapa kaja kazini.
So mnaelewa.
Na vile vile hapa ai. Sio mpaka unakuja.
Unamsalimia kwa mbali?
Hata akija karibu sana lakini afanye kazi yake kwanza iliyomleta.
Naheshimu sana kazi yako.
Heshimu kazi kwanza.
Okay. Hili ni somo ambalo aliwapa siku moja kwamba wazee msije mkaona kama navimba kwa sababu nimekuwa msanii. Kazi nataka hivi na hivi.
Hamna yule kwa sababu yule anajielewa. Anajielewa.
Anaweza yeye akajielewa lakini nyie msielewe utaratibu.
Na sisi tunajua ndio maana tupo kimya.
Ni wote mnajua au ni wewe?
Wote wote. Wote.
Wote mmejua bila kuambia?
Babake mzazi, mama yake, wote wako fresh.
Kuna hao wasanii wengine wanasikika labda wana date na DVOICE kama Lulu Diva mwenyewe anasema nampenda Yami. Hizi story huwa mnazisikia na mnazungumza naye?
Ah, bado tujakaa naye.
Lakini mnazisikia.
Tujakaa. Nasikia katika mitandao.
Kama akimoa Lulu Diva kuna ubaya gani?
Ah, bado.
Sasa ikitokea wamependana.
Bado mdogo yule. Bado mdogo.
Kwa hiyo una bless wawe na mahusiano ila wasioane.
Hata mahusiano sijui kama kashaanza lakini mimi sifahamu. Lakini mimi nitamwambia acha, sitaki.
Asiwe na mahusiano kabisa.
Bado kwanza atatafuta mtu mwingine size yake.
Kwenye nafasi aliyopo sina vishawishi vingi sana.
Ah, sasa sio hivyo unapotea yeye.
Sasa si bora mtafute mmoja awe naye tu mmoja.
Ndio hivyo itakuwa vizuri tu.
So akiwa na Lulu Diva mna bless. Akiwa na Lulu Diva ndo mmoja ambaye ameamua kutulia naye mnabariki kama familia.
Nasemaje? Atapatikana tu. Au siku nitakupigia simu.
Kwamba nije nimwangalie.
Ambaye njoo.
So kwa wewe unasema DVOICE bado mdogo. Wewe unawishi awe kwenye mahusiano na kuingia kwenye ndoa kabisa akiwa na umri gani?
Yule. Ya tuangalie kama ipite kama miaka miwili au mitatu hivi.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
Anafika kama 20 na kama so 4 hivi.
So mpaka 26 hivi 7 ndo una bless.
Ndio nimesema ipite kama miaka mitatu hivi.
Okay. Lakini umri unaenda bana. Mwache tu awe na mahusiano. Sasa shavuka miaka 18 mzee.
Sasa mambo mengine anajua yeye. Kama anakuwa pembeni anajua mwenyewe, mimi sijui.
Okay.
Lakini siku atakuja kuniambia baba hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yeah.
Chochote ambacho ungependa watu wakusikilize sasa hivi, wewe ni baba mdogo bana, una heshima yako.
Ah, mimi kwa nashukuru. Umeona umati ule? Wote wamekuja. Namshukuru na Diamond vile vile. So kukosa yeye hata watu wasingekuja hapa.
Hivyo okay.
Aha.
Wewe wakati unakuwa ulikuwa na kipaji gani?
Mimi bwana mpira.
Mpira. So DVOICE ya kuimba katoa wapi?
Yule bwana ana kipaji. Kwanza Korani anaijua. Umeelewa? Tangu mdogo anajua Korani, anajua kuimba na sauti yake ni nzuri.
Okay.
Kwa sababu yule havuti sigara, havuti bangi wala pombe yani. Ana kipaji?
Sawa sawa.
Ana nyimbo yule?
Ni kitu gani?
Hapa anatunga.
Kwani ni kitu gani unakiogopa kijana wako akikifanya kama msanii unahisi kabisa hii itamvunjia heshima?
Ah, mimi kwanza sitaki wasemeseme watu. Hapa fanya kazi kwanza.
Kusema sema watu kwa namna gani?
Maana kwa wasanii wenzake mara hivi na hivi. Apige kazi tuangalie tunaenda vipi mbele.
Sawa sawa.
Na mtu mwingine atakuheshimia.
Sawa sawa. Ba mdogo ba mimi asante kwa time yako.
Haina shida, tupo pamoja. Sema siku tutakuita uje kula mbuzi hapa.
Hiyo mbuzi itakuwa nini? Sherehe.
Kula mbuzi kwani basi sherehe?
Okay. Asante.
Si unakuja kula mbuzi tu. Na yeye nimekwambia kabisa na siku hiyo ndio nitakwambia bwana tayari yule mtu.
Okay. Kwamba ametuletea bana, itakuwa exclusive.
Mtuletea. Bwana.
Asante.
Haya.